Sasa anasema Abdullah ibn Mas'ud, anasema hivi, anasema hata awaina ila gharin bimina, mpaka tukaingia ndani ya lile pango. Fanazalat, ikashuka. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, fabaina nahnu natalaqaha minhu, fabaina nahnu natalaqaha minhu, wakati sisi tulipokuwa sasa hii sura tunaisoma kwa Mtume baada ya kushuka walmursalati urfa, wapo Mtume anawasomesha, anawasomea, anasema wa inna fahu la ratbun biha, kinywa chake Mtume kilikuwa kinaonesha kama kina rutuba rutuba. Idh wathabat hayatun, ghafla tukamuona nyoka akaruka, wako pale katika lile pango. Idh wathabat hayya, ghafla nyoka akaruka. Ukiwa katika eneo hili unapokwenda Jamarati, guzo la kwanza ambalo lipo karibu na Mina, kwa mfano ile guzo la kwanza unapofika pale, msikiti huu unakuwa upo kushotoni kwako, na msikiti huu ni pahala ambapo anbiya mitume 70 waliswali katika eneo lile pale katika msikiti uliopo Mina. Sasa hapa Abdullah ibn Mas'ud anasema idh ghafla wathabat hayatun, aliruka nyoka. Fawathabna alaiha, na sisi tukamkimbilia yule nyoka, linaktulaha, ili tupate kumuua, kwa sababu nyoka amejitokeza. Yule nyoka amejitokeza ghafla. Alipojitokeza ghafla yule nyoka baada ya kushuka ile sura, wao wako wameshughulishwa na kusoma ile sura na Mtume, ghafla anatokea nyoka. Kwa ile nyoka akawa kama vile amewavuruga. Anasema fawathabna alaiha, na sisi tukamrukia yule nyoka, linaktulaha, ili tumuue. Fadhahabat, yule nyoka akakimbia. Fadhahabat, yule nyoka akajificha, lakini hakujulikana yule nyoka ametoka wapi, na Abdullah ibn Mas'udi haelezi nyoka huyo ametoka wapi. Kama kisa kimepata kutokea, siku moja walikuwa wanazika pahala katika moja ya mikoa Dar es Salaam Pwani, katika mikoa miwili. Wakati wanazika makaburini, wanapeana nasaha, ghafla anatoka nyoka juu, akaruka nyoka juu, akaingia kwenye kaburi la yule marehemu tayari lilishafukiwa, akaingia kwa kichwa pap kwenye udongo wa kaburi pale juu, akajizingirisha yule nyoka, mwisho akaingia ndani ya kaburi. Allahu aalam amekwenda kufanya nini, kulikoni? Anayejua siri yote ni nani? Ni yule marehemu. Na wewe ukitaka kujua kwamba yule nyoka alikwenda wapi, omba ufe, afu na wewe uone aingie yule nyoka uone, lakini hutotuambia sababu itakuwa siri yako hiyo. Sasa haya ni matukio ambayo huwa yanatokea mambo. Kuna baadhi ya maiti wanakuwa na baadhi ya vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinaweza vikatokea. Nadhani hata siku moja kaka yangu siku moja alisimulia kisa cha mmoja katika wahudumu wa msikiti, si ndio? Naam, iliwahi kutokea tukio kama hili. Sawa. Sasa anasema fawathabna alaiha, tukamrukia yule nyoka, linaktula, ili tumue. Fadhahabat, yule nyoka akajificha akaondoka. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia masahaba wakati wanahangaika kumtafuta yule nyoka, akawaambia wuqitum sharraha kama wuqiyat sharrakum, wuqitum sharraha, mmeshalindwa na shari yake, ubaya wake huyo nyoka. Yani huyo nyoka kukimbia tayari Mungu ameshakulindeni na shari yake. Kama wuqiyat, kama alivyolindwa huyu nyoka na shari zenu. Hii ni riwaya ipo katika Sahih Bukhari, kitabu tafsir, mlango namba 1, rakmul hadith. Hadithi kwa Bukhari ni hadithi ya 4930. Katika Sahih Muslim kitabu Salam, kitabu namba 39, babu qatlul hayyat wa ghairiha, ni hadithi 2234, na katika Musnad Ahmad ni hadithi ya 4068, ipo katika Musnad Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa ina maana huko ndiko ambako inakotokea hiyo riwaya kwamba hii ndiko kisa kilichotokea. Tamam.